Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Miongoni mwa mambo mazuri ambayo yatamfanya mwanadamu aweze kuishi katika maisha yake katika ala wajhi al-ardhi, katika ulimwengu huu, aishi vizuri na watu na watu waweze kumpenda, na wakati akikosekana ama akisafiri, iwe watu wamtafuta kwa sababu ya wema wake na kuishi na watu, ni namna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika hadithi yake, min husni lislami lmar'i, uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha kile ambacho kisiomhusu. Ukitaka maafa mingi ambayo yatakaweza kukutia katika maafa na atakutia kwenye balaa na atakuwezesha uweze kupata balaa nyingi na watu waweze kufanyia mambo yasokuwa, ni kwa sababu ya kuingilia mambo ya watu. Acha kuingilia mambo ya watu, wacha kufuata tabia za kufuata maneno ya watu, wacha kutia fitna, wacha kuchechesha watu, wacha kila kitu ambacho ni kibaya na kuweza kutafuta umbea na mambo ambayo yasiyokuhusu, ndio utaweza kufaulu katika maisha yako. Wa ila utaweza kufa kabla ya siku yako, waweza kudhuriwa, waweza kufanyiwa jambo ambalo hukulidhamiria kwa sababu ya kufuatilia mambo ya watu. Tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo ili tuweze kufaulu na tuweze kuishi na watu vizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie iwe ni katika watu wenye kuishi watu vizuri, na tuwe ni katika watu ambao tutaweza kutajika na kutamaniwa na watu tukikosekanwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.